Ikiwa leo ni siku nyingine tena, kwa rehema yake na kudura zake Mola Jalali ametufanya sisi kuweza kufika hapa katika shule ya sekondari Usagara jijini Tanga nchini Tanzania. Kubwa zaidi ilikuwa ni kongamano la kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu kwa maana ya mwaka 1446 Hijiria. Kongamano hili kwa hakika limeweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu akiwemo Shehe mkuu wa mkoa Sheikh Ali Luchu na viongozi mbalimbali. Lakini tupate fursa iliyokuwa njema zaidi kuweza kuzungumza na viongozi ambao wameweza kuhudhuria katika siku ya leo, lakini na waandaaji kwa ujumla na watoto ama na wanafunzi wa shule ambao wameweza kuhudhuria katika siku ya leo. Nisizungumze mengi zaidi, tupate fursa ya kuweza kuzungumza na viongozi hawa na wale ambao wameweza kuhudhuria katika siku ya leo. Sheikh Ali Luchu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Asante.
Leo tumefanya kongamano la kuadhimisha
Mwaka mpya.
mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1446 Hijiria.
Naam.
Moja ya kitu ambacho umekiona nini zaidi?
Kwanza nimefurahi kwa namna wakina mama walivyoweza kuandaa sherehe hii ya mwaka mpya wa Kiislamu, kwa sababu wamefanya kwa vizuri kinyume cha nilivyotazamia, na wameandaa jambo hili kwa muda mfupi. Kwa hiyo mimi niseme tu niwaombe Mungu mwakani inshallah, na kutokana na watu walivyopata hamasa, nataraji inshallah mwakani watafanya makubwa zaidi kuliko haya. Kama nilivyowaambia, tusibaki kwenye jambo hili tu la kuandaa sikukuu ya mwaka mpya, bali watafute mambo mengine ambayo yatawaletea vile vile tija katika mambo ya dunia na mambo ya kiakhera.
Mengi yameweza kuzungumza, lakini imeonekana maadili bado ni changamoto. Hili likoje hasa kwa upande wetu wa mkoa wa Tanga?
Maadili ni jambo ambalo kwamba kuna mmomonyoko wa maadili. Pamoja na hayo, tumezungumzia sana hali ya amani, kwa sababu amani inapodumu, kutengeneza maadili ni jambo jepesi. Kwa hiyo tumesisitiza sana amani, tusisawishike tukaharibu na ni mwenendo mzuri wa nchi yetu. Kwa hiyo swala la maadili ya vijana ni swala ambalo tutakuwa tunakizungumza muda baada ya muda.
Naam, nikiwa na mwanafunzi wa shule ajitambulishe majina yake. Majina yako unaitwa nani?
Aisha Fadhili Amri, Mkwakwani Sekondari.
Unasomea shule gani? Leo tumekuona katika kongamano hili la kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1446 Hijiria. Kipi zaidi ambacho umeweza kuungamwa nacho baada ya kongamano hili kufika tamati?
Ni vingi ambavyo nimejifunza, mojawapo ni jinsi gani Muislamu anatakiwa yani huu mwaka mpya wa Kiislamu ni kutokana na historia ya Mtume kuhama Maka kwenda Madina. Kwa hiyo kwa kupitia hiyo historia tunatakiwa kwamba tujifunze, mwaka unapoisha ufikirie ni mambo gani mema umeyafanya na mabaya umeyafanya, na ni jinsi gani utaanza mwaka mpya kwa kuyaacha yale maovu na kuendeleza mambo mema.
Mbali na hivyo, mengi zaidi yameweza kuzungumzwa, hasa nikirudi katika upande wa maadili, imeonekana kwamba kuna changamoto kubwa hasa ya maadili.
Kweli ni mambo mengi ambayo yanachangia mmomonyoko wa maadili. Kwa wazazi tukishirikiana na sisi watoto, tunatakiwa wazazi waangalie misingi bora ya kutolea sisi ili hivyo vitu visiendelee kuwepo katika jamii.
Kongamano hili mbali na kuisha mpaka tena pengine mwakani, wewe umechukua yapi ambayo pengine unatarajia kuyafikisha katika jamii?
Kwanza ni wazazi kuwalea watoto wao katika misingi bora. Pia Waislamu wajue mwaka wao mpya, yani mwaka wao wa Hijiria. Na kingine ni kusoma elimu zote mbili. Tusidharau elimu ya dini tukashika sana ya shule. Ni hivyo.
Kwa sasa changamoto gani hasa mnazopitia huko shuleni? Ni zipi zaidi?
Changamoto tunazozipitia kwa upande mmoja, labda wanafunzi sisi wa Kiislamu kusoma na wanaume, yani I mean wasichana kuchanganywa na wanaume. Hiyo ndio pengine inaweza kuwa ni changamoto.
Kwa hiyo nafikiri nini kifanyike wakati hali ziko hivyo?
Kujengwa mashule ya wasichana na wavulana kivyao.
Kitu ambacho kimeweza kunigusa ni maadhimisho hii ya kongamano la mwaka mpya wa Kiislamu na mada ambazo zimetolewa na mashehe wetu pamoja na watoa mada. Kikubwa zaidi ni kusisitiza maadili Majukumu ya wazazi, lakini bado kuangalia mzazi ana nafasi gani kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo nimefurahi na nimeona Waislamu mtazamo wao na ile dhima ya malezi na makuzi ya mtoto kwa kuelekezwa kwa mzazi kwa mujibu wa dini ya Kiislamu.
Kunaonekana bado kuna changamoto ya vitendo hivi vya ushoga, ulawiti. Hili unafikiri kikomo chake, yani kwa maana ya pini, nini zaidi kifanyike?
Kikomo chake ni jamii kwanza kurudi kwenye maadili yetu, maadili na tamaduni za nchi yetu na kufuata sheria za nchi pia. Na tunasema kila siku wazazi kukaa na watoto, kuwaelimisha na kuwaelewesha kwamba sasa tusitawaliwe na mitandao wala tusitawaliwe na tamaduni ambazo hazituhusu. Kwa hiyo bado mzazi au mlezi ana wajibu, lakini kupitia kongamano la Waislamu bado mtu kurudi kwa mujibu wa dini inavyoelekeza.
Isipitazame kushukuru sana.
Asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo umefanya jambo kubwa mashallah. Nini zaidi ambacho pengine nyinyi kimewasukuma kuweza kufanya jambo kubwa kama hili? Karibu sana.
Kilichonisukuma na alhamdulillah kwamba mimi ndo nilotoa hili wazo baada ya kukaa kuona sisi watu wa Tanga mbona hatufanyi jambo, twaona wivu tukiangalia wenzetu Dar es Salaam maholi yanajaa wanafanya mambo, lakini sisi hatufanyi. Kwa nini? Na hapa Tanga ndo kitovu cha dini, walimu wengi wametokea hapa katika vyuo vyetu hivi Shamsia na Zaharau. Kwa hiyo nikaona nifanye jambo ambalo huwa halifanywi, nikaweka hilo wazo tusherehekee mwaka wetu wa Kiislamu. Nilikuwa sipendi kuona Happy New Year, Happy New Year wakati tuna mwaka wetu wa Islamu tuweza tukausherehekea na tukawa tumefata maadili yetu ya dini. Kwa lake ule mwaka ule wa miladia ni wa serikali, sasa kwa nini tusiadhimishe pia na mwaka wetu wa Kiislamu? Ndio hilo wazo linisukuma nikaanza harakati za kulipeleka kwa wenzangu, na nililivalia njuga kwamba ningependa lifanikiwe.
Sawa. Mbali na kusema kwamba tunaadhimisha, ulikuwa umelenga nini zaidi kupitia kongamano hili?
Katika kongamano hili nililolilenga, kutokana na jambo lenye jipya, utaambia watu watakuwa labda bado hawajakuelewa, nikaona wacha tuanze kutoa elimu kwanza. Kabidi tutafute wanafunzi tuanze nao, tuwape elimu kwanza, utambue mwaka wao. Pengine wanakaa wanajua tu Januari, Februari, lakini hawajui kama huku kuna Dhulhijja, kuna Rajabu, kuna sita Shawali, kuna miezi kama hiyo. Majina haya pengine hatujui, mimi mwenyewe sijui vizuri, lakini nikasema huko huko katika kuelekeza wenzangu na mimi huko huko nitajifunza. Kwa hiyo nikasema tuanze na wanafunzi. Ndio maana unaona asilimia kubwa hapa ni wanafunzi, ili tuanze kuwazindua vijana wetu wajielewe, wajitambue, waijue kalenda yao, kama vile bango linavyosema, ewe Muislamu itambue kalenda yako.
Asante na shukran sana. Mengi zaidi yameweza kuzungumzwa tukiona mashehe mbalimbali hapa lakini kipi ambacho kimekugusa na unaenda kukitoa kama moja ya nasaha kwenye jamii?
Kilichonigusa haswa ni kwenye malezi ya vijana wetu, na mashehe wengi sehemu nyingi wanazungumza kwamba watoto wetu tunawapenda sana mpaka tunawaharibu. Sasa hivi wazazi hatulei watoto, tunawafuga. Matokeo yake inakuja kwa zahma. Na shehe pale alisema, mchelea mwana kulia utalia wewe. Sasa tukasema tuanze na hawa vijana, tuwape dawa wajijue, na tulialika pamoja na wazazi wajue kitu gani kinazungumzwa pale, kinachomgusa mwanafunzi ambaye ni kijana wetu, kina na sisi wazazi kituguse. Hata tukifika nyumbani tutadiscuss pamoja. Shehe alisema, mzazi alisikia na kijana alisikia.
Vitendo vya ulawiti, ushoga vimeonekana kuwa ni changamoto. Hili unalizungumziaje kwa nafasi yako kwa kumalizia?
Kwa kumalizia hili swala, kwa kweli ni kubwa, lina upana na lina usiri mkubwa ambao labda uko nje ya upeo wangu, kwa sababu mambo mengi tunasikia, yani kuna kampeni haswa ya kufanya hivi vitu, ingawa sijui lengo la hawa wanaofanya hiyo kampeni ni nini. Sisi kama wazazi, kama walezi, Inabidi tupambane nalo, lakini sisi peke yetu hatuliwezi, ila kwa nusura Allah, tumuombe nusura Allah atuondolee hili janga, lakini janga ni kubwa sana, wala siliwezi kulizungumza kiundani kwa sababu lina upana mkubwa sana nje ya upeo wangu.
Una watoto ambao wanasoma shule?
Mimi kwa umri wangu watoto wangu wameshamaliza shule, washaolewa, washamaliza mpaka vyuo.
Naam, mtazamaji, ni bibi yangu umesema anaitwa nani?
Labda wajukuu. Naitwa Kibibi Saidi Kibao.
Huyo ni Bibi Kibibi, anaitwa Bibi Kibibi ambaye ni mwandaaji wa kongamano hili akiwa na wenzake, kwa kuamini kwamba kupitia hiki ambacho amekifanya kitaweza kuleta matokeo chanya zaidi, hususan kwa watoto wetu na jamii kwa ujumla. Mimi nimshukuru zaidi kupitia mwaka huu wa Kiislamu, mwaka 1446 Hijiria. Mwenyezi Mungu amjalie hasa umri wenye manufaa fi dunia wal akhirah, kwa sababu ni mwaka tena mwingine ndo tutakutana tena bila shaka panapo majaliwa.
Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Kwa kumaliza, siku ya leo utaikumbukia kwa kipi zaidi?
Amin. Wallahi siku ya leo ni historia kwangu, nitaikumbuka kwamba lile wazo nililolitoa na nikalipigania mpaka likafanikiwa. Shehe mwenyewe akasema tumefanya jambo kubwa kwamba tumeweza kuwatoa vigogo wale mashehe wazito hapa Tanga wanaojulikana, tukaenda kuwaweka pale kwenye stage tukawaweka. Hilo kwangu ni faraja kubwa sana kwamba tuliwaingilia kuwaomba ushauri na msaada waje, na wakaitikia wito wetu bila wasiwasi wote juu na changamoto zote zilizokuwepo, lakini walivunja shughuli zao wakaja kuitikia wito wetu. Wallahi sina la zaidi kusema alhamdulillah, na kuwaombea Mungu wale waliokuja wote, Mungu awazidishie, waendelee kushikamana na sisi tukiwa hai mwakani, watushike mkono tufanye kubwa zaidi ya hili.
Elimu. Lakini pia tuko naye rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kama nyinyi wanawake wa Tanga, siku ya leo kwa kuadhimisha kongamano hili, pengine mlitaraji kusema nini zaidi kwa viongozi hao na mkuu wetu wa mkoa wa Tanga?
Wallahi hilo limenigusa kwa sababu tulivyolianza tu, tulivyopeleka BAKWATA, Sheikh akasema mgeni rasmi awe Umi. Kapigania nikaenda mpaka kwa Umi, naambiwa Umi yuko nje ya nchi. Nikasema hapana, sikati tamaa. Nikarudi kwa Sheikh, Sheikh ananiambia mfuate mkuu wa mkoa. Nilifika kwa mkuu wa mkoa, ametupokea kwa furaha zote, akasema nilitamani niwepo, lakini nitakuwa safari, mimi niko pamoja nanyi. Sikukata tamaa. Nikaenda kumfuata yule mama aliongea pale, Mama Zahra Nuru, akasema mimi kutokana na afya yangu kusimama sitoweza. Hapo sasa nirudi kwa shehe. Nikamwambia shehe, ili swala ni lako wewe. Kwa hiyo kwanza nimefurahi hao viongozi wetu ni wanawake na niliambiwa wote niwafuate, lakini bahati mbaya tu hawakuja. Lakini natoa wito akina mama tuwe pamoja. Mbunge wetu natumaini angekuwepo angetupa mkono. Mama Samia pia nimeona kwenye video huko na yeye ameshiriki. Natumaini kama shughuli yetu ingekuwa kitaifa tungeweza tukamuita, natumaini asingekataa, angekuja akatunga mkono. Hao ni wanawake wenzetu, sidhani kama wataweza kutuangusha kwa nafasi zao. Wangekuwa na muda, tukiwaalika watafika tu. Kwa hiyo nawaambia tu kuna siku inshallah ili jambo letu likuwa kubwa, tukiwa tumejiandaa vizuri tutawaalika wote tuwe nao, na pia napenda wakipata hii taarifa pia mwaliko wetu wasituangushe, kwa nafasi zao waje watuunge mkono ili tuendeleze mbele juhudi za Uislamu na kwa jamii kwa jumla.
Mtazamaji, wanasema hakuna lenye mwanzo likawa halina mwisho ama likawa halina tamati yake. Mimi nimefika tamati na Bikibibi. Mwenyezi Mungu aendelee kumjali na kumjali zaidi, na wale ambao wameweza kushiriki hasa katika siku ya leo, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Amina,
Bila shaka mengi zaidi tumeweza kuangamua kupitia kongamano hili.
amina.
Mimi sina la ziada, langu mimi jina naitwa Nasir bin Nasir, ndivyo kubakia nasi. Hii ni Five Brothers Media, Five Brothers Entertainment kutoka hapa Usagara jijini Tanga. Cameraman nikushukuru sana Sam Samples ambaye naye kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Walillahi alhamdu wal minna. Fika tamati, wajazakumullahu khairan bi khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.